Hello, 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 hello. Good evening. Only good night. By the way, hapa kwetu hatujafika midnight. Tuko tu pale hivyo dakika 2 tufike midnight. How are you? Ni mko aje? Natumai mko wazima wa mwili na wa roho. Hiyo ndio kitu yangu ya kwanza huwa nataka kuwajulia hali. Mko mzima wa moyo na uko mzima wa roho. Yes, natumai kila kitu kiko sawa sawa sababa kabisa. Hey, watu wangu. Oh, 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 oh. Ha? Oh. Watu wangu, we are now happy. Kabro kamerudi in the country. Kalikuja, kako back. Yani, sahi sasa muanze kugoja banga to banga. Inaitwa banga to banga. And I'm looking so much forward, manake we have missed a lot. We have missed the Senior Dave and the team and everybody. Yes. So guys, nilikuwa niingie live leo, lakini nini, all the attention ikachukuliwa, tulikuwa pale TikTok and it was so nice. Sometimes ni vizuri kurefresh our mind. Sometimes ni poa sana kurefresh our mind, kwa sababu hii our mind haitakagi tu kitu kimoja. Ukitaka kwanza kufurahia, yani ukae vizuri, yani unafurahia kila siku, usikae ukiboeka. Mimi niliwaambia kuboeka ni wewe mwenyewe ujitakie. Na kuokoka pia si kuboeka, watu wangu. Mimi nawapenda sana. Na wacheni mimi niwaambiage tu ukweli. Hii kamdomo yangu ni pere pere. Lakini katakwambia ukweli, ukweli unauma, ukweli yuko. Ukweli huko ama ni aje watu wangu? Nina walombo tofu. Na leo asanteni sana. At least mumeenda pale kwa TikTok, na TikTok yangu handle name is Malaika Kimani. Malaika what? Malaika Kimani. Pale TikTok. Utaniona pale hivyo na kanguo ka yellow, utajua huyo ni MK. Malaika Kimani. Enda pale unifollow. Huwa sifanyagi mambo mengi, but tutakuwa tukiingia pale na kabro, tunawakilisha kina DCI Bella na Anita Dave. So tutakuwa pale hivyo. Mpende msipende, mulazima mujue mambo ya marriage. Marriage ni lazima. Kabro kalisema vile hakakujua, yani Kabro amesema hakujua vile alikuwa TZ 3 weeks, hakujua kumbe dry spell inakuwaga real. We ebu imagine, na watu ambao wako Gulf na watu kama sisi ambao unakaa 10 years, unakaa 5 years, 4 years. Imagine. Ye mwenyewe alikuwa anasema, hey, dry spell ilikuwa real. Ilikuwa real. Real, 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 real. Lakini amerudi. Kama ulikuwa pale kwa TikTok, I know and I am very sure umeona hiyo mambo vile imedunda. Yani ilikuwa mambo mazuri sana and I am very happy. Kila mtu amefurahia. Niliwaambia kila siku sio Sunday na kila siku sio Monday na kila siku sio Friday ya kesha. So kila siku ni siku ambaye yani unajipata ukiwa na nini, at least unafurahia na mambo mengine tofauti na yale ambayo umezoea. So unaona kama leo hivi nilikuwa niende live, nilikuwa kweli nimewawekea premiere for a long time, but no worry, we can still resume it tomorrow ama the other day. Musiwe na wasiwasi, but I am so loving, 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 loving the way things stand out today. Yeah, najua mtaona hii video kesho, but it is today, of course. And also I want to thank God also for the mission ya Zanzibar. Hiyo iko complete. Wacheni tuseme iko complete, and now they are in Kenya. And being for them in Kenya, meaning that ile kitu imebakia ni kitu kidogo sana na wanaenda kucomplete kwa jina la Yesu Kristo. Okay? And then tuko na anaitwa nani? Mtume Elvis, he's now back. He's now back and strong. So mission inaenda ku mission, eh? Mission is going to mission, eh? And we hope and trust God that Mungu ataenda kutumia Mtume Elvis ndio aweze kusimama, yani ndio aweze at least kuwapea direction.
And also I thank God also for Mtume Elijah. Mtume Elijah also, he's back, and he's back very stronger than before. We thank God for Mtume Elijah wa True K. That is also mtume ambaye alikuwa yani amechukuliwa kwa miaka mingi sana akiwa mtoto mdogo, na saizi nao anatumika yani kwa njia za Mungu. So huyo ni nani? Tunamshukuru huyu Mungu. Maanake Mungu anaweza akakuweka mahali mpaka wewe ukaona hiyo ndio maisha ambayo unafaa kuishi bila kujua kwamba kuna maisha mengine tofauti na yale ambayo wewe unayafahamu. Sasa hivi yani umuulize Mtume Elijah, hakujua maisha mengine mazuri hapa nje kama yale alikuwa anaishi ya msituni huko nje, kutembea bila viatu. Maanake unajua wachawi hawatembei na viatu, wanatembea tu miguu tupu tupu. But now he is now a changed man, not only changed but he is blessed with the word of God, and not only blessed with the word of God, he is highly favored with the gift of the Holy Spirit. And now he's now doing what God have called him to do. Ninafurahia hapo sana na ninaambia God jina lake liinuliwe. Saizi True K ako na mtume kwa nyumba na anaitwa Senior David ako na mtume ndani ya nyumba, so mission itakuwa possible na itakuwa rahisi mahali wanataka kwenda. Manake mimi najua Mungu akiweza kutumia mtume, kuna vile atamtumia each and every day na kumpea direction. Msijali na hizo macho vile mnaona zimechoka hivyo, at least leo nilikuwa na ile yani inaitwa hectic day, but nimemiss ile live stream. Msijali, hiyo lazima tutafanya. So tutaendelea bado kuwaombea. Mimi najua kwa ile hivi tumekuwa naye pale TikTok, kuna wengine wanaweza wakasema sijui nini na nini na nini, lakini wacha niwaambie, niliwaambia kuokoka sio kuboeka. Kuokoka sio kuboeka. Na wakati una kitu kwa roho yako unaiongea inakutoka. Na dunia hii uwe pastor, uwe evangelist, uwe apostle, uwe nani, kuna maisha ingine hatuwezi tukaepukana nayo. Na ni vizuri kuongea ukweli. Kwanza tutakuwa na hizo topic. Wacha hizi mission siishe. Mimi ni yule ninaitagwa yule mzee. Yule kaka, yule dada. Ambaye sinaga filter. Filter haziwezi zikakuwa. No filter bana, no filter. Kama kitu ni spade inaitwa spade, si ndio? Kama ni kikombe inaitwa nini? Inaitwa kikombe. Kama ni upendo inaitwa upendo. Watu wangu aki nina warombo tough sana. Sikuweza kuona ile YouTube inaitwa nini? YouTube ile Senior David aliweka, lakini nimeweza kutumiwa some of the screenshot hapa hivi. Kuna watu wengine ambao wanakujaga pale kwa ile life yangu, sijui wanajitaka aje, promote my channel, promote my channel. Na leo walikuwa pale hivyo kwa ile kwa hiyo live stream ya Senior David pale hivyo, nimetumiwa screenshot. Mnajua niko na wadau, niliwaambia mimi niko na wadau ambaye hata nikuwe pale nisipokuwa pale, kuna wadau lazima wataniambia huyu na vile unamsupporting, go and subscribe to this guy. Sitaki hata kumtaja juu nitampea crowd. I'm not going to mention you. Atunakuja pale hivyo unaanza kusema ati malaika wewe ni shetani. Hiyo ni maneno gani unaongea? Nani alikuambia? Kwani mimi ni mama yako? Mimi hata mama yangu. Hata mama yangu mwenyewe. Mimi alinisaa na nimekuwa mtu mkubwa, so kuongea kwangu ni haki yangu. Kuongea kwangu ni haki yangu. Na maneno nikiyatoa kwa mdomo ni haki yangu pia. So you cannot come there. I am a content creator. Wewe ndio unanidictate vile nitaongea. Ati uko na mtoto mkubwa. Hauna adabu, sijui nini na nini. Let me tell you. Kukuwa na mtoto mkubwa haimaanishi sasa ati sasa ukaage hivi na maji maji. Nini na nini. I love being me. I love being cool and I love speaking when it is time. Unaona? Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuongea ile kitu ambayo iko kwa mwili wako, iko kwa mdomo yako, si unaona? So watu wao nikiwasoma kwa hiyo ma screenshot, nitakupea tu crowd. And I don't want to do that. Yeah? So kuwageni na ile mambo. Na mtoto wangu sijui anawaumaga nini. Watu ambao mko haters. Yaani lazima mtaje mtoto wangu. Oh, kuna mtoto mkubwa, sijui kuwa na adabu, sijui nini na nini, sijui unaongea nini. Mlisikia pale TikTok nilikuwa peke yangu. We were many.
Ni nani hana mtoto pale? Na kama mna mtoto, ambie Mungu akubariki na mtoto. Huwa ninashindwa sana sana. Mtoto wangu anawaumiaga nini? I am blessed mom and I'm so happy. So mtoto wangu, ukiona mtu akikomenti pale hivyo, Malaika ni mkubwa kuliko huyu, kuliko Freddy. Kwani Freddy, kwani nyinyi ni mama yake? Mnataka mumupee bibi? Yeye kwani hajui kuchagua? Akitaka kunichagua, mbona mnamchagulia? Mtoto wake ni mkubwa, sijui nini na nini. Me, I am very blessed, very blessed. Kukuwa na mtoto, kuna watu wanalia wakuwe na mtoto. So mimi kwangu mimi kupata mtoto, I thank God. I thank God. So hiyo sio kisuizi kitanifanya mimi nisiolewe na yule ambaye atakayenipenda. Na kupata mtoto hata kama ako mkubwa si kisuizi changu mimi kukosa kuongea vile ninataka. Na kukuwa na mtoto mkubwa, hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani imagine nyinyi watu, hata mnaga akili. Kuna watu wanaga akili kabisa. Unataja mtoto ambaye hata hayuko hapa kwa social media. Unataja mtoto ambaye hata hana shughuli za mambo ambaye wewe unaongelelea hapo hivyo. Mtoto wangu si mtoto ambaye hata ako na hii social media. He's an engineer. He loves doing his work. He's a calm, he's a leader. So wewe hapo hivyo, uko na mtoto mkubwa, sijui hauna adabu. Wacheni niwaambie, adabu ni wewe. Adabu ni yako. Na ni nani aliwaambia? Juu hawa watu by the way na hizo ma comment zao pale hivyo. Kwanza ni watu wanakujaga pale kwa Team Strong. Mtu anakuja ananiambia, hey, MK mom, ati kwanza unaniita mama, mimi ni mama yako. Nilikusaa. Ati malaika mom, ati nini, ati please tell your people to subscribe to my channel. Nitakuona. Siku ile nitakuona hapo hivyo unakuja kuniambia hivyo nikiwa live, nitakushabia. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye open, mimi ni mtu niko na roho safi by the way. Na kama hujai ni meet personally hivi, acha vile mnaambiaga sijui ati Freddy, ati huyu sijui ni mzee nini na nini. Wacha niwaambie, mimi ukikutana na mimi utanipenda. Utanipenda, na kama hautanipenda utanimesea mate, utanimesea mate te. Utanimesea mate. Kwa sababu mimi ni dada mwenye roho safi. Mimi ni content creator na hii mdomo ni ya content creating. So ukikaa hapa hivi ati sijui kwa bed utakuwa sijui nini na nini. Lakini ukikaa na mimi karibu utajua I am a very good lady. I'm a very soft lady. Soft na roho safi. Ukinikosea ninakusamehea, lakini nakubadilisha. Nakubadilisha tu yani haraka haraka. Na kurekebisha haraka haraka na ika mdomo yangu mara moja alafu nakusamehea. So hata nyinyi ambao mmekomenti hapo hivyo na ujinga yenu, maybe mna ma depression. Maybe mna nini, mlikuwa mmenyimwa hiyo kitu na bwana zenu. Juu ni wamama, na wamama ndio wanaambiwa wamama ndio pia wanakuwaga na hizo nini zinaitwa aje? Na hizo mahasira tu za wanawake wengine. Ati yae malaika ni mzee. Mzee ni wewe. Jiangalie na uniangalie. I am blessed yo. I am blessed yo. Jiangalie na uniangalie. Unaita mtu mzee, kwani wewe hutawahi zeeka? Mimi nika blessed and I'm very happy. Na nimewambia mimi niko very happy. Na muachanagi na mwanangu, muachanagi na mwanangu. Kupata mtoto ni baraka na nitazaa wengine. Sasa mnataka tena nikisaa wengine, malaika ako na watoto wengi, huyu hawezi akaolewa na huyu. Sasa niko na kamoja tu. Na mna kelele nyingi. Mna kelele nyingi. But I thank God. Nimeona, by the way, hawa tu ni wawili tu hao. Na ni watu wanakuaga kwangu hivi, yani wako pale hivyo, hey mom, we love you, tunakulombo top. Hii nini the other day, nini mtu anakuja, malaika sijui, sijui nini, sijui nini, But guys, I love you. And today I can say is it was a very good day. And mtu yote asiwahi kuwa ashamed to be whom they want to be. Na mtu yote asiwahi kuwa ashamed kukua, yani you, be you, be cool. Be you, be cool. Are you getting me? Usiwahi kuwa mtu ambaye wa kurekebisha watu na we mwenyewe ujiangalie maisha yako na uangalie ya watu ambao unataka kubadilisha. Sisi ni watu hata kama ni kubadilishwa, tungebadilishwa tu kitambo. Hebu imagine ubadilishe huyu mtu ambaye ako na miaka imepita 40. Unambadilisha nini? Saizi hata mama hawezi nibadilisha, hata baba hawezi nibadilisha. Hawezi. Hata saizi mume wangu hawezi nibadilisha.
Ukitaka kubadilisha mtu, badilisha ule mtoto ambaye unalea, ambaye anatembea tembea hapo hivyo, ana scroll, ana crawl, inaitwa kucrawl. Huyo ndio ambaye utabadilisha na umlee vile wewe unataka. Sasa wewe ukiwa hapo hivyo unakuja kurekebisha malaika ambaye ako na meno 32. Unakuja kurekebisha malaika ambaye amepita miaka 40. Si ujirekebishe kwanza, ama urekebishe nini your niece, ama urekebishe your niece, ama urekebishe nini? Urekebishe watu wenu. Usikuje kubadilisha stranger. You have never met me, but you are para para para. Malaika, sijui nini, uko na adabu. Uko na adabu, hauna adabu, wewe ni mkubwa, sijui nini na nini. Mtu hata nipangie mwenye anataka kunioa. Mimi nitaolewa na mwenye mimi nataka mimi mwenyewe. Si wewe vile unataka. Hata mama yangu, my biological mama and my biological father, waniambie usiolewe na ule na mimi ule ninataka, nitawaambia I still choose that guy. And if it is that guy, sasa ni nyinyi wenyewe mniombe, mnibarikishe, I want that guy. Yeah, because they cannot choose the man for me. Sasa wewe ni nani ukuje choose the man for me? Are you mad? Are you mad? Anyway, najua hii ni maisha yangu na inanihusu. Kuna watu wanasema, usiwajibu wale wajinga. Usiwajibu. Wale ukibishana na wao sijui nini na nini. But sometimes I like answering you because if I don't do that and I don't do that and you are here always trying to correct me. Kuna correction zingine ni huwa ninapenda sana, by the way. Kuna watu wengine they came with a very respectful correction. Like Malaika, kuna hapa hivi ambapo ungefanya hivi, ungefanya hivi. Na ukiangalia kweli unaona kweli hapa ni hiyo huwa ninapenda sana. Lakini si wale wanakuja, we hauna adabu, we ni mama mkubwa, we sijui nini. Kwani nilikwambia mimi ni mama mdogo? Mi kwanza ni mtu mkubwa sana, mama mkubwa, kumaanisha mama mkubwa. Mama mkubwa. Na lakini mimi si mama yako, sijakuzaa wewe. Alafu unakuja hapo, mama sijui nini na nini, we mimi si mama yako. Mimi ni mama mkubwa, but mkubwa in my own way, I'm a CEO. So sikuenda pale Oh my God. Anyway, leo nimefurahia sana lakini nikasema before niende nikalale, wacheni nitoe hii video at least nisikie vizuri. Ama content creator, hata saa zingine huwa ninasikia kuchoka. By the way, huwa ninapenda mambo ya content creating, napenda mambo ya social media, so that is me. Na hiyo si kitu ambaye utanitoa wewe ama nini, labda mimi mwenyewe niwe nimechoka ama sina time. Hiyo ndio kitu maybe inaweza nifanya mimi nisikuje kwa nini kwa social media. But guys, ninawapenda sana na mimi najua tutaendelea kuyaona mengi, na niliwaambia hata hizi mission zikiisha bado tutashikanisha wanandoa. Hiyo ni kitu niliwaambia kitambo. Kama hujai nifuata, niliwaambia wanandoa tutawashikanisha kwa hii mitandao, na kushikanisha wanandoa. Mtakuwa tu yani mkiwaambia ninakushikanisha. Lazima unawashikanisha tena unawaambia ile kitu ambaye iko moyoni mwako. Unashikanisha wanandoa aje na hauwezi ukawaambia maneno ambayo ina maneno hata ya bedroom. Hiyo tutakuwa tukiongea. So hiyo si kitu ya siri. Na kama hutaki kusikia mambo kama haya, unafunga tu macho ama una pack your thing and go. Unaona? Cause kukua nini kwa hii mitandao utasikia mengi sana. Na kama hutaki kusikia mengi na unataka amani yako, just run for your life na uweze kujipea shughuli, maanake hii mitandao kila mtu ni content creator na kila mtu ana content create ile kitu ambaye anasikia kweli inampendeza ama anaipenda yeye mwenyewe aweze kuambia watu, kwa sababu hiyo ndio content creating yake. So mimi naweza ku content create about mapenzi, naweza ku content create about mambo ya kitanda, naweza ku content create about how utamfurahisha mzee wako, kwani iko nini? Haina shida. So tune in every day and kila siku haitakuwa Sunday, so mambo itaenda ikibadilika. Na hii mission ya Senior Davis inaenda kuisha. Niliwaambia ikiisha, then tuko stress free, na mission ya Truke ikiisha, Tutaanza kunyorosha mambo hivi. Simkuwe na siku njema. Yes.